Katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sakata kubwa ambalo linaendelea ni Christina Shusho kuvunja ndoa yake. Ndiyo habari ambayo inazagaa zaidi. Moja ya comment ambayo imenishangaza zaidi ni comment ya jamaa huyu aitwaye Elias Fungo. Yeye ameandika kwamba hiyo ni roho ya kahaba Yezebel, kwamba Christina Shusho ana roho ya kahaba aitwaye Yezebel. Je, Yezebeli ni nani? Na alikuwa na roho ya namna gani? Na sifa zake ni zipi? Ni kiumbe cha namna gani? Katika video hii tutakwenda kumwangaza huyu Yezebel, na mwisho kabisa mtazamaji utaniambia kwamba je, Christina Shusho ana roho ya Yezebel ama hana roho ya Yezebel? Bila kupoteza muda, mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Katika Biblia ya Kiebrania imemueleza kwamba Yezebel ama Jezebel, yeye alikuwa ni mke wa mfalme aitwaye Ahabu pale nchini Israel. Ikumbukwe tu kwamba Yezebel alikuwa ni mwanamke muovu, mdanganyifu, ambaye aliendeleza ibada ya miungu ya kigeni, kwa maana ya kwamba alikuwa ameolewa na mfalme, lakini yeye alikuwa ni mdanganyifu sana na alikuwa akiendeleza ibada ya miungu ya kigeni, miungu ambayo mume wake alikuwa haiabudu. Lakini pia huyu huyu Yezebel, sifa zake zingine, alikuwa ni mpotovu, mtu ambaye anafanya vitu kinyume na mume wake na watu wengine, mdanganyifu. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda kulipiza kisasi mwanamke huyu Yezebel. Hizo ndio sifa ambazo alizonazo Yezebel, mwanamke ambaye ameweza kutajwa na jamaa huyu katika comment. Je, mtazamaji wa Best TV, kutokana na sakata la Christina Shusho kumwacha mume wake Pastor John Shusho kwa sababu ameshukiwa na Roho Mtakatifu na kumwambia kwamba atoke katika ndoa yake ili amtumikie Mungu vizuri. Je, wewe unaungana na kile ambacho amekisema jamaa aitwa Elias kwamba Christina Shusho ana roho ya Yezebel ama Jezebel ama la? Yapi maoni yako? Unaungana na Elias ama hauungani naye? Andika hapo katika sehemu ya comment. Na huyo ndio Yezebeli mwenyewe ama Jezebeli ambaye Elias alikuwa akimzungumzia.